Mwamba samani na kusumbua, naomba usikate simu, taratibu utanijua. Nampigia mke wangu naona pokei simu, ila najua umelala naye, sorry na kukata stimu. Na unanijua na unajua si ni wazazi, naumia kuona wanangu wanalala na dada wa kazi, na usiulize nambako nimeitoa wapi, naomba usikize, mi ni mmewe wa ndoa na sio mchati. Kwanza nikupe pongezi, we mjasiri, mi kulala na mke wa mtu siwezi. Unapata nguvu ipi kujipa hayo mamlaka, angali mume wake yuhai, ajafa jampa talaka. Alafu nasikia una sound umechoka sana, ndo mshamaliza raundi ya kwanza, au sio mwana? Wakati mimi nalalia mito, we una enjoy tu unamkunja kama kiko. Vipi mtamu eh? Kanona eh? Nagaramika bro, sijui kama unanisoma ise. Najua unampenda sababu unamhudumia, nataka nikuachie bro uone jinsi navyoumia. Kama kidume cha mbegu, kesho nkuletee watoto wale na mke wangu, nipunguzie msoto, ina nyuma. Nimehudumia, nimempa thamani zamani, na kuhakikishia ungemwona usingemtamani. Kama anasema ndo imekufa da changamoto, au anasema tumeachana, nimebaki nalea watoto, soli salio linakata na kavocha na kupigia ili unipe simu niongee na wewe mshenzi wa tabia.
Kama binadamu na moyo sio chuma, naumia, machozi yanitoka, nashindwa vumilia, natamani niondoke hata kwenye hii dunia, maana heshima yangu umeshindwa nitunzia, unaniumiza moyo, akili yangu haisomi, umenishusha thamani, nadharaulika mtaani.
Pole sana kwa uchovu, pole kwa kazi nzito kubeba pembe ya ndovu. Najua ulipanga unidanganye boya lako kwa pati ilisha late ukalala kwa shosti yako. Kukuita malaya sitaweza, umenizalia watoto ila heshima unaipoteza, japo mambo unayofanya kisherati, we so smart, umesahau na familia au na watoto uwataki. Okay, tuseme sikuridhishi kitandani, yanatoa kodi ya meza hapa nyumbani ni nani? Unadhani watoto watakula tu sex yetu, au nikikosa hela watalishwa na Bwana Yesu? Zile makeup kusuka wanja saluni ungezipata wapi? Nzingekaza kisabuni, hata kama sio hensa mlitimiza majukumu. Sa huyo atakupa nini zaidi ya kukulisha ndumu? Wazazi waliposema kuwa tukapime DNA, nisema wamezeeka wazazi TZA. Sasa hivi naelewa, kila nikiwacheki watoto sura yangu inakuja inaondoka, changamoto. Ukirudi nyumbani chukua kilicho chako, tena ikibidi nenda na watoto wako, na uonea huruma huo mfuko wako wa uzazi. Ungekuwa mfuko wa kaida ningesha ubebea viazi.
Kama binadamu na moyo sio chuma, naumia, machozi yanitoka, nashindwa vumilia, natamani niondoke hata kwenye hii dunia, maana heshima yangu umeshindwa nitunzia, unaniumiza moyo, akili yangu haisomi, umenishusha thamani, nadharaulika mtaani.